Kwenye maandiko matakatifu ya Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 31 kipengele B, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wawatangulia mbele kuingia ufalme wa Mungu. Na katika maandiko matakatifu ya Biblia katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 20 mpaka wa 21, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Naye aliwajibu akawaambia kwamba ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema uko kule au uko huku, bali ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Sasa kwa mujibu wa maandiko matakatifu, watu ambao wakati huo waliitwa ni Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanaonekana au wanatambulikana kama ni watu ambao ni wanafiki. Walichokuwa wanakinena au walichokuwa wakikifundisha kiko tofauti kabisa na matendo yao. Yaani kwa nje walikuwa wanaonekana kama ni wasafi, lakini kwa ndani walikuwa wanaonekana ni waovu. Waliitwa Mafarisayo. Lakini wakati wanamsikiliza Yesu, kuna ambao walilipokea lile neno mioyoni mwao na wakakubali kubadilika. Ndio maana Yesu akawaambia kwamba tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Hata hapa alipokuwa anasema kwamba makahaba na watoza ushuru wanawatangulia mbele yenu kuingia ufalme wa Mungu, alikuwa anamaanisha kwamba wale ambao walikuwa ni makahaba na watoza ushuru, lakini baada ya kulisikia neno la Mungu wamekubali kubadilika, basi ina maana wao wamekuwa mbele zaidi kuliko wale ambao walikuwa wanahesabiwa haki kwa wakati huo. Sasa haya mafundisho yanatufundisha nini? Haya mafundisho yanatufundisha kwamba sisi kama wana wa Mungu hatutakiwi kuhukumu. Na ndio maana imeandikwa kwamba usihukumu usije ukahukumiwa, maana hukumu ile muwapatiayo wengine na nyinyi mtahukumiwa kwa hukumu hiyo hiyo, na kipimo kile kile mnachowapimia wengine ndicho hicho nanyi mtapimiwa. Kwa hiyo wewe kama mwanadamu, mwana wa Mungu, unaweza ukawa unajitazama na unajiona kwamba uko safi, uko vizuri. Na tunaona mifano mingi kwamba wako watu wengi ambao wao wakijitazama wanajiona safi na wamekuwa wakiwahukumu wengine kwamba huyu yuko hivi, huyu ni mtenda dhambi, huyu yuko hivi. Lakini ukiwatazama kwa ndani unaweza ukakuta wao wanatenda mabaya na maovu kuliko yule ambaye wanamsema. Kwa hiyo kabla hujamhukumu mwingine, hebu jiangalie kwanza we mwenyewe uko safi. Kabla hujamsema mwingine na kumuona kwamba ni mdhambi, hebu jichunguze wewe mwenyewe kwamba uko safi, maana isije kawa unajaribu kukionyesha kibanzi cha mwenzio wakati ndani mwako mna boriti. Kwa hiyo haya mafundisho yamekuja kwetu kutufundisha au kutukumbusha kwamba tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Na maana yake kwamba sio kwamba Mungu anapendezwa na wenye dhambi. Ni kweli Yesu alisema kwamba yeye hakuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Hakumaanisha kwamba wenye haki hawana nafasi mbele za Mungu. Hapana, wenye haki ndio wapendwao. Lakini anachokitaka Mungu, wewe mwenye haki endelea kutenda haki, endelea kuwa msafi, endelea kuyatenda mapenzi ya Mungu. Lakini na yule ambaye yuko kinyume, Mungu yeye anamuita na anachotaka abadilike. Saa usiyoizani akigeuka akibadilika, basi unaweza ukakuta yeye akawa mwema na akapata kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo usimtazame mwingine wala usitembee kwa kulingana na makosa ya mwingine, bali simama wewe kama wewe kwa zamu yako, tenda yaliyo mapenzi ya Mungu na wengine wajifunze kwako. Ikiwa kuna mwingine unamuona kwamba yuko vibaya au anakukosea au anatenda kinyume au anatenda mambo yasiyofaa, wewe unachotakiwa ni kumwombea mbele za Mungu ili amtetee, na wakati wewe kujiombea rehema wewe mwenyewe ili usije ukaiga ya kwake au usije ukavutiwa na yale yasiyofaa. Utakapomwombea Mungu atakubariki wewe kabla hatajambariki yule mwingine, kwa sababu unapofanya tendo lolote la kumvuta yoyote kutoka kwenye njia isiyofaa kumpeleka kwenye njia iliyo sahihi, wewe unapata kibali. Yule akigeuka hajageuka, lakini wewe umetenda kile ambacho Mungu ametaka utende, na Mungu anakuinua na kukulinda zaidi na kukubariki na kuyabadilisha maisha yako. Hicho ndicho Mungu anachokitaka.
Na siku zote Mungu anachotaka ni kwamba tuziungame dhambi zetu na wala tusijihesabie haki mbele za Mungu, kwa sababu huwezi jua kuna mengine ambayo yapo wewe unaona kama ni ya kawaida, unaweza ukaona ni mema, lakini mbele ya Mungu ikawa ni dhambi na yakakuhesabia hatia. Kwa sababu kama ukiisoma Biblia hiyo, yote yaliyoandikwa humo kwenye Biblia kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, kilichoandikwa na yanayompendeza Mungu na yasiyompendeza Mungu. Wewe inawezekana ukawa umeshika ukurasa mmoja tu ukaona kwamba haya ndio mapenzi ya Mungu, lakini mengine ambayo usiyafuate au usiyazingatie au usiyajua yanaweza akawa na yenyewe hayampendezi Mungu, lakini wewe ukajiona kwamba hu safi, lakini ukajiona kwamba uko safi. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba kujitakasa kila itwapo leo na kumwomba Mungu atuongoze kupitia Roho wake Mtakatifu ili tuishi maisha mema yenye kibali, ili tuweze kuona ushindi wake Mungu siku zote za maisha yetu na tuweze kuhesabiwa kibali mbele zake Mungu kila itwapo leo. Mungu akubariki kwa kunisikiliza na Mungu akupe neema ya kunielewa vyema na kusimama sawa na mapenzi yake Mungu. Amina.